Karibu sana ndani ya nyumba KIROMBO TV. Asante sana kutufuatilia kwa muda mrefu. Nasema Bwana Yesu na awabariki nyote. Leo hii katika KIROMBO TV Bible Study tuomba tuzungumzie neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi ikiwa ni 28 mstari wake wa 7, ambapo neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana Mungu ndiye ngao yangu na nguvu zangu, siku zote nitamtumaini, moyo wangu utamshangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajifunza nini kutoka kwa neno hili? Ikiwa na maana siku zote ukitaka kufaulu, ukitaka kuwa salama, tegemea Bwana Mungu wako, usimtegemee mwanadamu. Kumbuka neno la Mungu ndiyo inasema mimi Bwana Mungu wako. Kuna uwezekano mwanadamu akawa mama yako, akawa dada yako, akawa ndugu yako, akawa baba yako, akawa mwanao, akawa mkeo, akawa mumeo, akawa shangazi, akawa mjomba wako. Lakini kumbuka neno la Mungu linatuambia kwamba siku zote mwamini Mungu, usimwamini mwanadamu. Mbona Mungu anasema mwamini yeye, usimwamini mwanadamu? Maana kuna mambo yamejificha ndani ya moyo wa mwanadamu. Mwanadamu ukimsaidia atakuona mwema, usipomsaidia atakuona chukizo. Ikiwa na maana mwanadamu huonekana kupenda wakati amejua atafaidi, lakini Mungu siku zote anapenda. Yeye si sawa na mwanadamu. Ndio maana kinakwambia mwamini yeye, maana mwanadamu atakugeuka, ila Mungu hawezi. Okay, topic yetu ya leo ni kwamba ukimfanya Mungu kuwa ngao yako, nguvu zako, adui zako hawatakumaliza, vita vyako utavishinda, siku zote utaitwa mshindi. Haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi ni situation gani unapitia. Ndio maana leo nimekuja ndani ya nyumba ya KIROMBO TV kufunza ama tufunzane moja kwa moja ya kwamba siku zote za maisha yako fanya Bwana Mungu wako kuwa ngao yako, na wakati unafanya vile Mungu atakuwezesha na utashinda. Tukutane tena katika Bible Study Season 2. Like, share, leave your comment on the comment section. KIROMBO TV, nyumbani kwa vipaji na burudani. Asante.